Nimekuta hapa. Jibu huko acha kabisa.
Mambo gani tena?
Shogangu si mume wangu.
Kafanya nini tena?
Asitembee na mama Aisha pale nyumbani.
Nilikwambia mmeo anatembea na mama Aisha.
Yaani nakwambia nimewakuta wapo pale nani baa pale wanakunywa bia. Nikawa namuuliza mume wangu vipi tena na mama Aisha? Mbona hamkuniambia kama mpo pamoja?
Shoga yangu mimi nilikwambia. Kwa hiyo sasa unaamwaje shoga yangu?
Shogangu wewe acha najuta kwa nini sikusikiliza wewe. Yaani ningekusikiliza yote asingetokea haya.
Kwa hiyo sasa shoga yangu tunafanyaje hapa?
Hapo cha kufanya shogangu tujikoki vijana tukampiga yule mwanamke. Haiwezekani mimi anichafulie ndoa yangu hivi hivi.
Shoga yangu, kwa hivyo mimi shoga yako nipo tayari. Mambo haya tena mambo ya bifu shoga yangu ndo nayapenda kweli kweli kuliko hata kula yangu.
Yaani ndio nikavae kijola hapa. Na wewe ndugu wangu jiandae kwenda.
Shoga, nina kijola changu. Kijola nishavaa. Kila kitu nipo tayari shoga yangu, nipo tayari.
Wewe ndio uko tayari. Basi ngoja mimi niende nyumbani nikachukue kijola changu tuende tupitie na Mama Maria pale.
Haya shoga yangu nakusubiria shoga yangu, kiwa tayari tutaondoka zetu.
Basi ndugu wangu limeisha hilo.
Haya poa shoga yangu.
Haya baadaye.
Haya usije.
Shoga yangu, nimekuja na shida.
Shida gani shoga yangu?
Shoga yangu, kama kuna sehemu yote unajua kuna mkopo naomba unisaidie. Nina shida ya hela shoga yangu, nadaiwa kodi.
Shoga yangu hela kama hiyo masuala ya mikopo shoga yangu uko black ni shida. Bora hata ukachukue mkopo hasa shoga yangu.
Huko sasa vipengele vyake vikoje udugu wangu? Maana na shida hatari.
Shoga yangu mpaka barua mdhamini. Kwa nini shoga yangu siachane na habari ya mikopo?
Sasa nifanyaje? Na shida ndio maana nimekufuata hadi kazini kwako, nimezunguka huko kote sijakuona. Ndio nimekukuta hapa akasema, fadhali shoga yangu nimemkuta ofisini kwake. Na shida shoga yangu. Wewe kama una hela basi nikopeshe niachane na huko wapi huko.
Shilingi ngapi shoga yangu?
Nadaiwa 200,000 shoga yangu.
Shoga yangu mimi kwa kusaidia nitakupa kama 150,000 tu.
Basi nipe tu hiyo 150,000 niende kwa Mama Maria naye nikamwombe 50,000 aniazime.
Shoga yangu bora tu. Maana hata 150,000 shoga yangu nikupe. Kwanza na shoga yangu hiyo 150,000 nikishakupa utanirudishia lini?
Shoga yangu utanivumilia ndani ya mwezi mmoja.
Wewe nenda kamshawishi kaambie mwaka jana tuliona wanyama wazuri kama tembo, twiga, swala na simba.
Akikataa.
Umwambie hivi tunaenda kujifunza mada muhimu sana.
Sawa.
Aya, ukifanikiwa jambo lako utaniambia.
Shoga yangu nina ubuyu wa moto hapa nilipo hatari.
Ubuyu gani shoga yangu?
Si shoga yangu namjua rafiki yangu Pendo.
Wewe ehe.
Pendo alikuja kuna kitu kaja kunisimulia kuhusu mume wake, maana mume wake anamchiti.
Kitu gani?
Sasa sijajua sababu ni nini.
Shoga yangu, mbona Pendo ana ugomvi wa muda mrefu na mme wake?
Shoga yangu ile mimi hata sijajua, maana Pendo mwenyewe hata hajaniambia.
Mimi aliniambia muda mrefu sana ila nilishindwa kukuambia.
Shoga yangu mimi sijajua hilo.
Mme wake Pendo ana kitu anakitaka shoga yangu.
Anataka nini?
Sijui shoga yangu.
Sasa kama Pendo mume wake anataka, kama anacho hicho kitu si ampe.
Nashangaa sijajua shida ni nini.
Haya mwaya dada yangu.
Mimi mwenyewe jirani yake Pendo.
Kumbe shoga yangu unakaa karibu na Pendo.
Naishi naye Pendo mimi, nyumba ya kwanza ya pili ya kwangu.
Sijajua kama upo karibu na Pendo.
Naishi naye shoga yangu, kumbe haujui.
Sijajua, ila mimi Pendo shoga yangu wa muda mrefu sana.
Ah, alikuficha tu shoga yangu kuwa naishi naye. Naishi naye Pendo mimi, nyumba moja ninayoishi mimi na Pendo ndio anakaa hapo.
Haya mwa dada yangu, mimi sijajua mwaya.
Basi mdogo wangu ndio hivyo.
Haya dada.